Nianze na mtani kwanza, tumsikie mtani. Mkote, njoni hapa tunapiga wote kwa pamoja, sawa? Kwanza tuanze mwenye mechi kwanza.
Naam.
Mechi imekuwaje? Mbona mambo yamekuwa magumu?
Mechi imemalizika. Shabiki wa Simba. Mechi imemalizika. Imemalizika kwa sisi kupata sare tukiwa nyumbani. Tunasema alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hii sare tuliyoipata. Tumecheza na timu kubwa. Lazima tukubali. National Ahly ni timu kubwa katika bara la Afrika. Ndo baba wa mpira katika bara la Afrika. Lazima ukubali. Tumecheza na timu kubwa. Mchezo wetu wa awali tulidominate sana, tulipata nafasi nyingi tukashindwa kuzitumia. Leo tena katika ardhi ya nyumbani tunapata nafasi nyingi sana lakini tunashindwa kuzitumia. Wao wamekuwa na nafasi za kushtukiza nyingi, lakini lazima tukubali ubora ambao wako nao. Yes, tunajipanga kwa mchezo unaokuja, tutakwenda kufanya vizuri kwa sababu hata show za nje sio wenyewe tunaziweza. Tumepoteza mchezo mmoja wa nje, lakini mchezo mmoja nje tulisuruhu. Unaweza ukaona ni kiasi gani imekuwa ni faida. Kama tungekuwa tumepoteza mchezo ule alafu tunakuja kutoa sare hapa nyumbani, ingetuletea shida kidogo. Lakini tunashukuru kwa alama 5. Hichi tulicho nacho, kwa nini tusiseme Mungu asante? Kuna watu mpaka sasa hivi hawana hata chochote kitu, lakini wana matumaini. Ukiwasikiliza vizuri wanakuambia hii tunafanyaje? Hii tunavuka. Yaani wewe, mimi unajua babu yangu mzamama kwao ni Tunisia kule. Kwa katika ile kauli zetu za Waarabu tunasema aba mansura bilughati arabia. Yaani wao hawana hata kitu chochote ambacho wanaamini kwamba wanavuka. Sio, umeelewa? Yaani huna chochote lakini unasema mimi ninavuka. Unavuka kwa kutumia mtumbwi gani ndugu yangu?
Bwana, umemwona mtani?
Nimemwona.
Mtani kachezaje? Unaonaje mechi yake?
Mechi ya mtani ilikuwa ni nzuri. Sema tu ndo ngoma ya mtoto huwa haikeshi. Walikuwa wanajaribu kucheza lakini hawajakesha. Ngoma mtoto inaishia saa 6 tu amelala. Lakini pia unapaswa kuwapongeza kwa walichokipata, wamepambana, sio mbaya, wako vizuri. Na tutazidi kuwaombea kwa sababu ni mpira. Mpira sio vita. Japokuwa adui muombee njaa, adui muombee njaa. Sisi kama Simba Sports Club wanasema tuko sufuri, lakini bado tuna imani ya kuvuka. Kwa sababu timu yetu naiamini.
Kesho utafanya Utamwalika mtani?
Kesho tutafanya kitu. Navuka naye saa 1 asubuhi huyu. Na nauli namlipia. Sijui
Bwana, unavuka?
Bwana, naokota hapa. Muda sio mrefu naokota.
Sio sasa hivi namkatia tiketi.
Naokota. Lakini na ukirudi kule sasa, na wewe umesema Mtunisia, ina maana kesho utakuwa unamuunga mkono mtani?
Huyu mimi nitakaa naye.
Kesho mimi nishasema. Narudia tena.
Awe Mwarabu.
Unajua mtu ambaye ni mbaya ni yule ambaye anasahau asili yake.
Atadhalilika uwanjani.
Mimi nimesema babu yangu mzamama kwao ni maeneo fulani Tunisia kule. Umeelewa? Kwa hiyo kesho nitakuwa na wasapoti ndugu zangu. Bana, utanisamee, wewe ni jirani tu ila wale ndo ndugu zangu. Babu yangu mzamama kwao ni Tunisia. Kwa hiyo kesho nitakuwa Mwarabu. Kesho nitakuwa, naamini Simba kama kawaida yake. Tayari Mungu kashamwandikia sifuri. Ile sifuri ndugu yangu mmepigwa na Simba wote machata ya sifuri. Kwa hiyo naamini kesho ule wimbo wa sifuri ni nini? Kesho pale wanakwenda kugawa utamu kwa mara nyingine ndugu yangu. Na kuombea kesho. Na kuombea kesho uende ukaendeleze mwendelezo wako ambao Waafrika wameuzoea. Na niwaambie kitu kimoja. Jamani, hili taifa la Tanzania, timu pekee ambayo inatakiwa ikaliheshimishe ni Dar es Salaam Young Africans ambaye mpaka sasa hivi ina alama 5 ikifuatiwa na watu wengine ambao wana alama 3, Azam pamoja na Singida. Kuna mtu amekwenda kuliaibisha taifa hili, lakini naamini kaka yao nipo 35 nimezaliwa 36. Mimi nipo kwa ajili ya kuiokoa nchi yetu kwenye eneo la mpira. Kwa hiyo niwahakikishie na Yanga popote ulipo, amini kwamba hii sisi tunavuka kwa sababu Waarabu kwa Waarabu wameshajichagua. Wanasema sisi na National ndio tunafanyaje? Tutakwenda robo final. Nikuhakikishie tunakwenda hatua robo final. Mapungufu mlioyaona leo, ukiangalia kiufundi Allan Okello amecheza winga, lakini yule ni mchezaji ambaye anapendeza sana akicheza namba 10. Lakini naamini amekuja mchezaji ambaye, tulia kwanza, amekuja mchezaji ambaye anakimbia kuliko bodaboda. Tutamuona, ametambulishwa jana usiku. Naamini yule akianza kazi, shughuli ya wana. Tarehe 1 huyu hapa huyu. Namtia goli 8 pale Benjamin Mkapa. Namtia goli 8 Benjamin Mkapa.
Tunatangulia kwanza na Tuila kesho. Alafu jamaa anasema hapa tarehe 1. Lakini na wewe umesajili.
Kesho huyu nitakaa naye benchi moja. Kama hana, kwa sababu wana Yanga wana kauli moja ya bure bure. Mimi nitamlipia nauli ya kiingilio.
Bana, kiingilio ni rafiki 3000.
Mimi sikai huko, nitakuwa sioni mpira. Nitakulipia wewe kiingilio. Ili tukae pamoja.
Sawa, 3000.
Uzalilike, ufumbe macho.
Mimi nataka nikakaa na Waarabu wenzangu kule ujue.
Ukae wapi kwa Waarabu? Nitakulipia mimi Kiarabu. Nini nauli? Tarehe 1 ni mwezi wa 3. Haijafika.
Kesho tarehe 1 mwezi wa pili. Tusubiri tarehe 1 mwezi wa tatu. Huyu nitakavyomfanya tarehe 1 mwezi wa tatu. Mungu ndo shahidi. Na kesho atazalilika mwenyewe huyu.
Bana Mungu Bana Mungu sio shahidi.
Na nauli kesho namlipia ya kwenda.
Asante.